Taasisi ya ambazo umekabidhiwa na Mheshimiwa Rais kutekeleza majukumu kwa mujibu wa tangazo la serikali 584 ni Tume ya Kurekebisha Sheria. Na kama tume na kama taasisi, mojawapo ya majukumu ni kuhakikisha kwamba tunakaa pamoja na viongozi wa wizara, lakini kwa kushirikiana pia na baadhi ya wenzetu kutoka ofisi za serikali kwa ajili ya kuwa na mafunzo mahususi kama kikao kazi ambacho kimeitishwa leo, na tunakushukuru sana katika ratiba yako yenye majukumu mengi sana ambayo umekabidhiwa na Mheshimiwa Rais katika tasnia ya sheria na katiba, umeweza kupata muda na tunatambua jukumu ambalo ulikuwa nalo katika kuiwakilisha nchi yetu katika mkutano wa Umoja wa Afrika kwenye kamati maalum ya wataalamu wa haki na katiba, lakini pia tunashukuru kwamba umeweza kukubali kwa muda mfupi ambao tumekupatia taarifa ili kuweza kuwa na kushiriki na kutusikie maneno yako kama kiongozi wetu katika kikao hiki cha muhimu sana, pamoja na watumishi wote na viongozi katika Tume ya Kurekebisha Sheria. Mheshimiwa Waziri, kama vile mwendesha shughuli hii alivyosema na pamoja na daramu wetu ambaye tunamshukuru sana, ametoa maudhui mahususi kwamba ni muhimu kuwa na kikao hiki, lakini pia umuhimu wa washiriki wote. Tunashukuru Mheshimiwa Jaji na mwenyekiti pia ameweza kuwa pamoja na sisi kwamba tuweze kuzingatia yale ambayo yatafundishwa na kutolewa kwa ajili ya kutujenga na kwa ajili ya kuboresha utoaji huduma, lakini uwajibikaji wetu wa majukumu ambayo tumepewa na serikali imetukabidhi majukumu haya kwa mategemeo na matarajio makubwa sana kwamba kupitia Tume ya Kurekebisha Sheria, sheria kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, kwa ajili ya kujenga uchumi, kwa ajili ya haki za kijamii, haki za kiuchumi, haki za kisiasa za wananchi wetu wa Tanzania taweza kutekelezwa ipasavyo, na majukumu haya kama watumishi wa umma tutaweza kuzingatia maadili na misingi ili gharama iliyotumika, Dalamu amesema gharama ni kweli, rasilimali muda tumetenga, lakini tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ametulinda, tumesafiri, tumetoka Dodoma, tumekuja huku, kwa hatuna budi kuweza kusikiliza na kuchukua kile tutakachoelekezwa ili tuweze kutumia katika mwendelezo, katika muono wa mbele na uwajibikaji katika taasisi yetu hii ya muhimu sana kwa mujibu wa sheria na mustakabali wa nchi yetu kama Tume ya Kurekebisha Sheria nchini. Mheshimiwa Waziri, sina maneno mengi sana, nichukue nafasi hii kukukaribisha kwamba sisi tupo tayari kukusikia pamoja na viongozi wetu, mwenyekiti wetu, lakini katibu mtendaji, naibu, pamoja na management na watumishi wote, tuweze kusikia yale ambayo unatuelekeza kama kiongozi wetu, lakini pia tunao wataalamu na watumishi ambao ni wawezeshaji au waragibishaji ambao pia wataendelea kutujenga baada ya kusikia maelekezo yako, wataendelea kutupatia mada kwenye masuala ya maadili na utawala bora, lakini pia namna gani rushwa kama adui wa maendeleo ya nchi yetu tutaweza kushirikiana wote kwa pamoja kama watumishi wa umma, kama viongozi ambao tumepatiwa dhamana kuweza kumtokomeza adui huyu kwa namna mbalimbali anavyojitokeza, ili tuweze kuwa na nchi iliyoendelea kama maono ya kiongozi wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema maneno haya, ninaomba kwa heshima na taadhima, sisi tupo tayari kukusikiliza.
Cheo hutolewa na Mungu. Kwa Wakristo mkasome habari ya David, eh? Habari ya Daudi, eh? Ndipo mtajua kwamba cheo anatoa na Mungu akikuandikia amekuandikia. Huna sababu ya kugombana. Huna sababu ya kugombana. Ujue tayari Mungu amekuandikia. Sasa hapa kwenu nyinyi ugomvi wa cheo ni mkubwa sana. Lakini waambie mwisho wa siku atakayepata cheo ni huyu mmoja. Na nikiuliza hapa jamani, nani anamjua? Hata mimi simjui. Ila Mungu anajua.
Aliyomwandikia Mungu anajua. Kwa hiyo msipoteze muda wenu kugombania vyeo. Na wengi wanagombania vyeo sio kwa sababu ni watendaji wazuri, wanataka tu yale marupurupu yanayoendana na kile cheo, sio kuwajibika. Marupurupu yanaendana na kile cheo. Lakini waambie, katika maisha hamjaona mtu wa cheo cha chini anapanda anakuwa mkubwa zaidi? Mmeshaona? Kwa hiyo wewe kama Mungu amekuandikia, tulia. Changamoto nyingine kwenye taasisi hizi ni ile neno kwamba fulani simtaki, fulani hatumtaki. Wakati wewe unasema umtaki fulani na wenzako wanasema hawakutaki wewe. Kwa hiyo mwisho hamtakani wote. Na ikitokea hivyo taasisi imesambaratika. Si hamtakani, kila mtu hamtaki mwenzie. Kwa hiyo unabaki mnanuniana tu, mnazeeka kabla ya muda wenu. Kwa sababu ukinuna nuna unazeeka mapema. Ona mimi sizeeki mapema, natabasamu tu kila siku. Mwe kunikuta mimi nimenuna? Mimi natabasamu tu kila siku. Nikiwa na matatizo natabasamu. Nikiwa na furaha natabasamu. Sina sababu ya kugombana na mtu wala kumnunia mtu kwa sababu yoyote ile. After all, maisha ni mafupi sana. Lakini tunasahau kwamba kesho yako inatengenezwa leo. Kesho yako inatengenezwa leo. Kila unalolifanya leo ndio linaamua wewe kesho utaenda kuwa nani. Sasa wewe leo hujafanya jambo lote zuri, alafu kesho unataka upewe cheo kwa lipi? Mimi kwenye maisha nimejifunza kitu kimoja. Nilikuwa nafanya kazi kwenye taasisi moja kama mwanasheria. Nikafanya kazi yangu vizuri sana. Ikatokea nafasi ya deputy CEO ikatangazwa. Mimi nilikuwa ndio company secretary. Kazi yangu ilikuwa ni kupokea zile application na kuzichambua na nini na kuandaa shortlisting ya kwenda kwenye board. Hamtafanikiwa kwenye chochote kile kwa sababu you are not visible. Hata wakati wa budget tunasema tume hizi tume hizi si za muda muda tu hizi eh? Kabajeti kenu kanakuwa kadogo. You have to make your presence felt through performance. Watu wajue kwamba kweli kuna tume ya kurekebisha sheria. Sasa tume hii isiwe tu kwamba ndio makao makuu ya majungu, makao makuu ya mapambano, makao makuu ya kupigana huyu na huyu, makao makuu ya kupambania vyeo. Hilo bwana, mimi na katibu mkuu tumesema hatutaliruhusu. Hatuta. Na mafunzo haya yawe chachu ili kuongezea bidii, maadili na ufanisi katika utendaji wa majukumu yenu. Baada ya mafunzo haya muweze kujua majukumu yenu ni nini, muweze kuheshimiana, muweze kuzingatia sheria, taratibu na kanuni za utumishi wa umma. Lakini kubwa zaidi, baada ya mafunzo haya tunategemea kuwa na tume ya kurekebisha sheria Tanzania mpya. Tuwe na tume mpya, tuweze kuibrandi tume vizuri kwa utekelezaji wa majukumu mnayoyafanya. Saa nyingine mnaweza kama mnafanya jambo zuri sana, lakini jambo dogo likawavuruga, mkaonekana nyinyi hapa ni kama kichaka cha waasi hivi, wafanya fujo wanakuwa hapa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa dhati yangu kabisa kushukuru Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria Bi Mary Gaspar Makondo na management yako yote.